Hii ndio mikosi nilikuwa nakiongea. Haya, yule naye tu anakimbia kama chizi, anakuja anaingia ndani tushtoe kwenye kikao chetu. Ha! Panga. Panga hilo mwanangu. Panga hilo mwanangu.
Mama, naomba niache.
Kwani kuna nini mwanangu? Kuna nini? Eh? Mpaka unachukua panga unanitia pressure mama yako, moyo wote unaenda mbio. Hebu niambie kwanza.
Hamna kitu, niache mama.
Nikuache vipi mwanangu? Mimi mama yako. Hamna kitu kivipi?
Nishakwambia hamna kitu.
Hebu ngoja kwanza.
Namjua na ni mjomba wangu.
Una akili timamu? Potea. Potea!
Poa. Nimeongelesha kistaarabu. Afu hamtaki kunisikia. Nimeambiwa mwacheni huyu ni mjomba wangu.
Dogo, nitakuvuruga. Nitakuharibu haribu. Unanielewa?
Wewe tembea na mzigo wako.
Fresh. Action. Potea.
Mwanangu, hii kazi niachie mimi. Nishajua kila kitu. Hii kazi niachie mimi.
Hata mimi naiweza, niachie tu hata mimi.
Nimesema niachie mimi. Naomba unipatie hilo panga.
Mimi nataka nimwage damu hata kidogo tu.
Mamako si unanijua lakini au umenisahau? Hiyo ngoma ngumu. Mimi mamako unanijua. Yaani yule kama mziki lile vanga. Kila mtu anataka hey. Niache. Si unanielewa? Naomba urudi ndani.
Lakini mama,
Naomba hilo panga. Wewe unashinda kunielewa ninachokwambia mimi. Mimi kila kitu nishakiona, yani kila kitu live mimi nishakiona. Najua unakwenda wapi na kipi kilichotokea, na ndio maana mimi ninakwambia. Mamako mimi jungu kuu hakuna linalonishinda. Rudi ndani mwanangu. Kazi niachie mimi mama yako. Twende ndani. Wewe ngoma ngumu unaiona kabisa hiyo unataka kwenda kuipagaa mwanangu. Wewe vipi?
Hivi mjomba, unajua unadhalilisha sana. Wewe kila siku ni mtu wa kulewa. Kila siku unalewa wewe. Na ulali ndani, unaenda kudondoka huko nje mpaka mimi nikufuate. Unajua mimi naumia kiasi gani wewe? Kila siku mimi nifuate huko na kufuata huko nje, kila siku wewe tu. Unajua leo ulikuwa na kina nani wewe? Unazingua bwana.
Sasa mjomba, yote 9, 10, kwa nini unimwagie maji? Kwa sababu ushatoa zote starehe za pombe. Na mjomba, usichokijua kwenye maisha, usisubirie mtu akupe furaha. Furaha jipe mwenyewe. Kilichobakia mjomba, wengi ndio unipe maua yangu, kwa sababu nakunywa pombe na sijamtukana mtu yoyote, narudi nyumbani kwa wakati. Mjomba, nimepoteza familia, wewe ndo familia yangu sasa hivi. Nachozingatia kitu kimoja tu, usome kwa bidii uje kuninua mimi hata nikanywa pombe. Najua majukumu yangu kwako. Nimesusiwa wewe na dada yangu, wewe ndo mwanangu kwa sasa hivi, wewe ndo baba yangu, wewe ndo mama yangu. Mjomba, leo mnikosea sana. Unaona shangazi yako hayo, sina mpenzi. Acha pombe iwe mpenzi wangu. Sitaki matatizo na mtu mjomba. Zingatia shule tu, uwe na elimu. Siwezi kupoteza dira kukusomesha. Sawa mjomba?
Sasa mjomba, iko tu ndio wewe unalewa muda wote.
Mjomba, kuwa wewe. Kuwa wewe. Ila yote niliyokuambia tia akilini.
Unaniuzi sana bwana. Wewe muda wote unalewa lewa, muda wote unalewa tu. Ah.
Kwanza nenda kafanya kazi zilizobaki. Umeosha vyombo? Na usisahau kufanya homework, sawa? Shaniharibia siku.
Nikuone, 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 nikuone.
Shoga yangu, ndoa imezidi kuwa chungu.
Kwa nini shoga yangu?
Taamini mimi leo nimepewa nauli niondoke na nimepigwa.
We, kakupiga?
Acha.
Kakupiga kisa nini kwanza?
Kisa kaja asubuhi, kaamka sijui na kisirani, mimi sielewi. Kaniachia hela ya kula. Baada ya hapo kaniambia nenda hospitali. Nikamwambia kila siku naenda mimi, kwa nini tusiende wote? Kama kweli unataka mtoto naye anajulikana tatizo, kuna watu wanaume sengine ndio tatizo nalo wewe. Kaanza kuniambia nani ushawahi kusikia mwanaume ana matatizo ya uzazi sijui nini nini? Yaani amekuwa mkali kama nilivyokuambia, ukimhusisha mambo ya hospitali anakuwa mkali, ugomvi mkubwa sijawahi ona.
Pole shoga yangu.
Asante.
Sasa shoga yangu, wewe hicho kitu ndio kinakufanya usiwe na amani. Mimi nitaongea naye shemeji, hata usijali. Nitaongea naye atanielewa. Kwa hiyo kuwa na amani tu shoga yangu.
Utakuwa umenisaidia.
Sasa nawe shoga yangu. Kwa hiyo hata akiweza kujiongeza huo. Haya. Ukifurumushwa kuna mifuko yako, utakimbilia wapi?
Sina pa kwenda.
Hapo ungekuwa na akili tena, mimi nakupa haki hapo shoga yangu. Umekimeki hapo, sio umekimeki tena hapo hapo, utafute tu sehemu kiwanja huko ukajenge, ili akikufurumusha una kwako. Haya, hapo kufurumusha unakimbilia wapi?
Kweli
Jiongeze shoga yangu.
Ndio maana nakupenda. Yaani
Au sasa hivi kujiongeza shoga yangu. Hapo bwana akufurumusha umekimbilia kwenye mjengo wako, hata hakupi shida. Shoga yangu hapo nimekushauri lakini nina njaa. Haya hapo nina njaa nimekushauri. Ngoja nikishiba je itakuwaje? Ndio hivyo shoga yangu.
yes.
Kwa hiyo fanya tukapike tule.
Mganga, mimi nimekuja hapa bwana, nilikuwa na shida moja. Mimi nina mke, lakini mpaka sasa hivi tuna changamoto kubwa sana ambayo inatukabili. Tuna muda mrefu sana katika ndoa, lakini mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kupata mtoto. Sasa nilikuwa nimemalizia matatizo yangu rafiki yangu, ndo akanigia namba zako, ameniambia nikutafute. Sasa mganga, nilikuwa naomba unisaidie kwa hili, maana kwangu ishakuwa fedhea sasa.
Una matatizo wewe. Una tatizo. Una tatizo. Niamini mimi, haki ya Mungu na mchanga na lamba. Ila mkeo ndo mwenye matatizo. Mkeo upande wa ndugu zake wana matatizo mengi. Tatizo lilianzia ulipofunga naye ndoa tu. Hapo hapo mtoto kushidai. Utakaa mpaka miaka 100 mpaka kufa kwako upate naye mtoto. Ila umefika kwangu we, usijali, hapa ndo kwenyewe, hapa uligonga mwamba we, hapa ndo palipasuka mpini shoka likabakia. Sawa? Na mti wangu dawa yangu hii. Hii mizizi 7. Hii miti nimeipata katika mabara yote 7. Kila bara moja nimechukua mti mmoja. Afrika nimechukua mti mmoja. Ulaya nimechukua mti mmoja. Amerika Kaskazini, Amerika Kusini, Newala Kaskazini mpaka Nkana Ledi. Miti hapa hii. Sasa uipati kokote hii. Hapa. Mangadonga ejo we, utazaa watoto 12 we, mmoja yaga kasolo jani we, nyani nkinda tunkindule we, kasolo vifiga ka Bwana Juma we, Bwana Juma gani indodo we, inkulu dawa kama buba we, inkulu dawa kama buba we. Shika. Huyo mizizi nimechanganya na korodani za nokonoko, nokonoko konokono.
Konokono.
Konokono. Korodani zake zile nimezitwanga laini. Hey. Sasa basi awe anatumia mara 3 au afanye siku 7 kama miti yenyewe. Unasemaje?
Mganga, mimi nakusikiza wewe. Unachokiamua ndio hicho hicho.
Sawa, lakini achemshe awe anakunywa. Sawa? Mimi ndo mganga mwenyewe. Mimi ndo mganga ambaye nimekaa huko milimani mwezi mzima sipumui. Nilikuwa siemi. Siemi. Kama wewe hivyo siemi. Sawa?
Sawa.
Jela. Mama wewe kinachokwenda kwa mganga kirudi we, ila kwa mashariti kitarudi we. Nipe hela advance tu 700,000. Hii nini? Utaki? Nipe dadangu. Dadangu.
Basi mganga, basi mganga. Hapa sijatembea na kesho, naweza nikutumia kwenye simu.
Sawa tu. We tuma. Ila usitume katika ile namba nyingine. Ile nyingine inadaiwa.
Sawa mganga.
Oya wanangu.
Nikuone, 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 nikuone.
Wewe. Vipi?
Vipi nimechelewa nini? Unasema vipi?
Mimi si nilikwambia kuhusu swala lolote usije huku, pigia simu.
Mimi naelewa dadangu, simu salio sina, unaelewa maisha naoishi kule. Unazao nikupigie simu napata wapi salio? Na kingine mimi nishavurugwa na ule mtoto, mtoto ananisumbua. Najua mjomba ni mama, lakini kwa yule yamenishinda, namrudisha mwanao.
Niletee mtoto wapi? Unataka uniharibie ugali? Wewe hujui kama hapa mimi nakaa na mwanaume na hajui kama na mtoto? Sikiliza, chochote kuhusu mtoto, kama amekuwa mkorofi, kama amekuwaje, nakuja huko kuyasovu. Na siku nyingine nipigie simu. Ila sikiliza, ngoja nikuletee hela. Matatizo madogo madogo yataisha, na kesho nakuletea nyingine.
Hiko ndio kitu mtasahau.
Sikiliza, nakupa hii hela, kesho nakuja, usije ukakanyaga na usije ukaniletea mtoto hapa, sawa?
Nimeshakuelewa. Hayupo?